Comedian kwa muda mrefu sasa. Unapoona mtu anatoka anazungumza comedian anafanya show kwenye bar, sio kwenye nini, comedian thamani yao sio kubwa. Pengine kwa kweli kukata kwa namna gani hasa kama mtu ambaye umebeba
Huyo ndo mtu ambaye siwezi kumzungumzia kwa sasa. Labda tuzungumzie tuzo. Tuzo zinakuja tarehe 14 mwezi wa pili.
14. Utakuwepo pia pale.
Mimi lazima nije nishuhudie vijana wanavyochuana.
Bana, niko na Ndaro bwana hapa leo ametoka kumchakaza mtu. Zilikuwa goli ngapi zile?
8-0.
East Africa.
Na Ndaro ni 9.
Watu
Hujasema ni 9.
Ni 8 bana.
Hebu njoo tuelekee.
Ni 9. Ndaro, mimi nimetoka nikaenda kushughulikia timu.
Zilikuwa ngapi?
Nilikuwa beki nikatoka nenda kwenye swala la management. Tumewatandika 9 wakakosa na penalty.
9.
Okay, kuanzia hapo unaweza kaendelea sasa.
Koi, msemaji bana, najua kwenye timu najua kuna zawadi ambazo umeziandaa bana. East Africa walitamba sana pia.
Unajua walipofanya press tuliwaambia baada ya mechi tunaomba mfanye pia press.
Yeah.
Sasa press ya baada ya mechi sijui watataka wafanye na sisi au watafanya peke yao.
Kwa lazima jambo lifanyike pia.
Lazima wafanye press kwa sababu unajua East Africa wana media. Waitumie vizuri bwana kutangaza mambo yaliyowatokea wao.
Kama walivyowaambia watu kuhusu mechi, vivyo hivyo warudishe na matokeo.
Mama aga ana goli milioni 1, milioni ngapi, 5 kila cheka tu penyewe utaratibu uko vipi hasa kushindi kama
Sisi tunachukua magoli ya East Africa. Walisema eti nani yule mkurugenzi wao alitoa milioni 2. Ile mama amejidhalilisha.
Wazungumza na watu kuelekea kwenye tuzo
Alijua hawezi kupata.
Alisema atawapa milioni 2. Sasa shida ni kwamba hata goli moja hawajapata na wao wamefungwa 9.
Yule mama alijua kabisa hawezi kutoboa hata kwa mbinde, ndio maana akataja ile hela.
Hata moja
Alijua.
Alijua hawapati hata moja. Kwa hiyo hata angetaja milioni 20 kwa goli moja bado wasingepata.
Singepata.
Yaani East Africa wamejidhalilisha jamani. Alafu unajua wameleta wababa watu wazima.
Wanasema mmeingiza watu ambao so hawajawahi, anasema mmeingiza watu ambao hawajawahi kuwaona.
Walianza ndondo, walianza vijana sawa, wakafuatia ndondo, ikabidi waingie viongozi wao wenyewe sasa.
Unajua walichokuwa wanaambiana? Ndani Afrika sema kana wanalamikana eti hivi ni hao mmewatoa wapi? Mbona hawajui hata kucheza? Nyie mmeingia gharama tu.
Nikaanza kuvuja.
Mabakani mengi.
Mambo akawa mengi sana.
Koi, najua una ratiba nyingine pia. Unaambia nini watu kuelekea kwenye tuzo za cheka na nini comedian?
Comedy TCA, Tanzania Comedy Awards.
Yeah.
Nawaambia nini comedians, nawaambia nini wananchi wa Tanzania?
Watanzania pia na watu ambao wanafuatilia pia.
Tuzo za kuwathaminisha wachekeshaji ambao wamewathamini muda mrefu. Sasa ni wakati wa kuwapa tuzo, wawe sehemu ya kuwapa hizo tuzo. Sababu mimi naamini Watanzania ndo wanaoamua nani wanampenda nani hawamuhitaji.
Sasa
Lakini sasa ni wakati mzuri sana wa kuwaendorse na kuwapa tuzo wale watu ambao mmekuwa mnawashabikia miaka yote na kuwasupport miaka yote. Yes.
Tanzania tumekuwa na kila tuzo zikitokea kuponda ilikuwa ni jambo la kawaida pia, na tuzo zenu pia tayari zishaanza kutupiwa maneno. Pengine hasa unaambia nini watu ambao pengine wanaweza kaamini maneno yanayosemwa, lakini mwisho wa siku kwenye tuzo ni mambo ya kawaida pia. Kwako wewe kama mmoja wa watu ambao ni nguzo ya comedian hapa Tanzania ambao umenyanyua vijana wengi pia, unaambia nini hasa Watanzania?
Sio Tanzania tu, mpaka leo Grammy zinalalamikiwa kwamba haziko sawa, hazitoki kwa uhalali. Mpaka leo tuzo zote duniani kubwa, Ballon d'Or zinalalamikiwa kwamba jamani fulani hakustahili, fulani alipewa, fulani anastahili kupewa. Unajua hivi vitu vinavyohusu mashabiki, kila mtu ana mapenzi na anayemshabikia. Kwa hiyo anayemshabikia asipopata tuzo mara nyingi waga inakuwa ni kama kanyimwa. Sio kwamba hakustahili kupata. Kwa kama kuna tuzo ambazo zitakosa lawama duniani, hizo tuzo zitakuwa ni za mtu mmoja na atakuwa anashabikiwa na watu wote. Lakini tuzo zikiwa za watu wote ambao wanashabikiwa na watu tofauti tofauti, lazima lawama ziwepo. Cha kwanza, lazima kila mtu atamani anayemshabikia ndo ashinde. Anayemshabikia TX Dula anataka TX Dula ashinde. Anayemshabikia Leonardo anataka Leonardo ashinde. Anayemshabikia Ndaro, anayemshabikia Steve Mweusi anataka Steve Mweusi ashinde. Sasa hawa watu wote hawawezi kushinda tuzo moja kwa wakati mmoja. Lazima kuna mmoja wao atachukua. Sasa lazima yule ambaye ni mshabiki wa yule aliyekosa lazima atoke public na kusema tuzo hazifai, upumbavu mzima. Mnampa mtu ambaye hastahili kabisa, fulani mbona ndo anayechekesha. Kumbe na yule aliyepata ana mashabiki ambao wanasema yeye ndo anastahili. Kwa hakuna tuzo duniani zisizolalamikiwa.
Kwa kama moja ya watu ambao umebeba comedian kwa muda mrefu sasa, unapoona mtu anatoka anazungumza comedian anafanya show kwenye bar, sio kwenye nini, comedian thamani yao sio kubwa. Pengine kwa kweli kukata kwa namna gani hasa kama mtu ambaye umebeba
Huyo ndo mtu ambaye siwezi kumzungumzia kwa sasa. Labda tuzungumzie tuzo. Tuzo zinakuja tarehe 14 mwezi wa pili.
14. Utakuwepo pia pale.
Mimi Lazima nije nishuhudie vijana wanavyochuana.
Kabla ya tuzo kutolewa, kuna tukio ambalo labda litakuwa hapa katikati, kwa maana unajua
Na kuna Tanzania Comedy Fest ni All Star. All Star Comedy Show nadhani.
itakuwepo.
Yes.
Watu
Tarehe 7 Mlimani City pa.
wajiandae pia.
All Star Comedy Show ambayo itakuwa ni kwa ajili ya comedians wakali wakubwa wote unaowafahamu. Pale Mlimani City, alafu then itafuata tuzo.
Okay.
Yes.
Hongera kwa kile ambacho unakifanya pia.
Sisi tunapambana ndugu yangu. Tunapambana, maneno tunaachia waja, wananchi. Kama wa East Africa walivyoongea.
Asante.
Itoshe kusema Koi ameongea kila kitu. We, nilikuwa namsubiri Koi wewe, muda ushaenda ndugu yangu, haki ya Mungu.
Tumalize. Dakika moja, dakika moja, dakika moja. Okay, umefunga goli ngapi leo?
Nifunga goli moja tu nikakosa moja pale.
Goli moja. Hivi simu ya Hamisa ilifika siku ile?
Tushampata, ashatupa buku letu.
Mbona kama siku ile simu ilikuwa nzito sana mkimpiga nani haifiki.
Aya, tutafuta akatupa buku letu. Kwa mara kwanza kama namba ya Azizi.
Hivi ngoja nikuulize kitu. Kwa mfano mkifanya kitu kama kile, ukaona bwana mtu umechukua namba yake unampigia na nini, haikuleta labda ile maneno sometimes wanafanyaje bana bwana private vitu vinapeleka.
Maana ndugu private gani? Kwani mimi nikiona namba yake ndio private gani? Mimi na namba ya watu wakubwa kuliko hata yeye. Kwa hiyo yeye ndo nani? Yeye haiwezi kuleta changamoto yoyote.
Ushawahi kufikiria kuchoma gari na wewe labda mtu amekupa stress kama vile ambavyo amefanya ndugu yetu Goodluck?
Siwezi kufanya mimi ujinga, nichome gari una wewe huo mtoto siwezi kufanya.
Kwa nini?
Siwezi kuchoma gari, acha linifie. Yaani kama nikuchukua nyota chukua chochote, wacha paka linifie. Siwezi kufanya huo utoto mimi.
Kwa nini? Mchungaji Jodeva amezungumza kwamba lakini unawishi lakini siku moja nani kufika na yeye labda kama Harmonize alivyosema anaweza kaenda kama nini?
Wewe mimi siongei mambo ya Jodevi kabisa, usitaki kunichonganisha. Yeah.
Kiito ukapata naye nani.
Nitaenda kusali pale siku moja. Ah, sasa ni pela nikatai ndugu yangu nachota.
Eliud alitishia pia na yeye. Nadhani kwa Eliud alishindwa.
Ah, ndio kama hivyo, yaani huwezi kufanya utoto wa kuchoma gari. Kwa nini uchome gari? Kama ni gari na majini, kama mchungaji unaweza kuondoa majini kwenye mwili wa mtu, kwa nini usiondoe majini kwenye gari? Yeah, kwa hiyo kama nina majini nitaomba mpaka yatatoka kuliko kulichoma.
Yeah. Kulichoma.
Never.
Pengine tuelekea kwenye tuzo pia hapa comedian bora. Wewe ni miongoni mwa watu ambao watu wanakupigia tu patu sana kwenye hili.
Wananiacha ndugu.
Pengine hasa Ndaro pia tunahakikisha vipi mashabiki zako tuzo tunaibeba pia kesho kutwa. Milioni 30 ni tajwa hapa.
Mimi niwaambie tu mashabiki zangu watakapotangaza kupiga kula wakanipigie kula. Kama watatamani nichukue hiyo tuzo inshallah, kama Mungu amepanga nichukue mimi, ila kama hajapanga nichukue mimi, atachukua aliyepangiwa.
Unahisi na unahofia yale maneno wanaposema kwamba bana hapa zaka kuna watu ambao wamepanga.
Hapana, mimi sihofi chochote. Mimi naamini kila kitu kiko kwa wakati. Kama kweli wamepanga watu basi sio wakati wetu. Kama yani kama jambo ni lako ni lako, tuta wapange wasipange. Yes.
Basi mimi nashukuru sana time yako.
Asante mwana.
Asante.